E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tuzungumze juu ya hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, dakika za jioni kabisa Diamond Platnumz bwana akawa surprise watu wote. Kawa surprise watu wote kama sio watu wengi kwa kuweza kufika kwenye baby shower ya kwake Zuchu na ya mtoto wao yeye pamoja na Zuchu. Naona bwana, watu wengi sana walikuwa wameshakata tamaa kwamba Diamond Platnumz bwana hawezi kufika pale, lakini Diamond bwana kawa surprise watu kwa kuweza kufika pale dakika za jioni kabisa. Kiukweli kila mmoja amefurahi sana. Kila mmoja amefurahi mno Diamond Platnumz bwana kuweza kufika kwenye baby shower ya mtoto wao yeye pamoja na Zuchu. So hivi ndivyo ambavyo jamaa aliingia, hivi ndivyo ambavyo jamaa alifika pale, na kiukweli maoni ya watu ni mengi sana baada ya mchizi bwana kuweza kufika pale kwenye hilo tukio, na maoni ya watu ni mengi, kila mmoja amezungumza lake, ambapo Zuchu hapa bwana unamuona kumbatia kwa uchungu kweli kweli. Huyu anasema lo, mapenzi ya watu kweli tusiyaingilie. Mapenzi ya watu kweli tusiyaingilie. Huyu akaja akasema mashallah, mashallah, mashallah. Hii sasa ndo mipango ya Mungu. Akiamua lake hakuna wa kupinga. Hii ndo mipango ya Mungu, kwa kiamua lake hakuna wa kupinga. Huyu anasema kuwa watesi kama nawaona. Watu wamefurahi kweli kweli jamani. Watu wamefurahi sana. Huyu hapa anasema, anasemaje huyu? Huyu hapa anasema this lady ameumia sana ise. Anasema wishing her the best. This lady anaumia sana ise, wishing her the best. Huyu anasema mashallah watesi hoi. Huyu anasema wallahi video kila nikiiona nalia. Anasema kwamba kila nikimuona pia Zuchu analia na mimi nalia pia. Anasema da, maskini hadi anashindwa kujizuia. Huyu anasema she's too emotional. Huyu anasema kwamba emotions are running all deep. Anasema da se, anasema it is well, our queen. It's good to express emotions. Huyu anasema kuwa kuna uhusiano gani jamani mimba na kulia? Mie huwa na kuaga na lialia tu hovyo hovyo. Kaweke moja kulia. Anasema kuwa anasema as long as our girl is happy we are happy too. Huyu anasema kwamba anasemaje, my Zuchu anaumia kweli kweli, lakini haya yote atapita tu. Anasema kuwa imara Zuchu na hongera sana. So hapo watu wanasema Zuchu ukimwangalia tu unaona kabisa kuwa anaumia. Huyu akaja akasema team good people gang kwetu raha. Huyu anasema my girl, huyu ndo master trending. Huyu anasema mama Nasibu amezaa kwamba mama Nasibu ameze dawa alale, kwa sababu inasemekana yeye ndo anazuia ile penzi. Huyu akaja akasema Mungu ni mwema kwetu, ni mwendo wa kushangilia tu. Huyu anasema Mondi, anasema basi Zu, pretend kidogo watu wasigundue kitu sawa eh? Watu ni wajinga kweli kweli, eti basi Zu, pretend kidogo watu wasigundue. Huyu akaja akasema kuwa DZ hongera sana, much love from South Africa. Huyu anasema kwamba is well my darling. Is well my darling, akaweka emoji za kulia. Huyu anasema kwamba leo silali. Leo ni kulala kesho. Haya bwana. Huyu akaja akasema I'm so happy for you guys. Huyu anasema leo silali kwetu raha sana, anasema dad and mom. Huyu akaja akasema Mondi na mme wangu tofauti yao ni ustaa tu, ila kufanya makosa na kutudanganya danganya ni wale wale mixa vizawadi vya uongo na kweli. Huyu akaja akasema kama nimesikia ukimwambia I'm here baby. Kama nimesikia akimwambia I'm here baby. Huyu anasema ukiwa na roho kama ya huyu dada nyie du, hapana kwa kweli. Huyu akaja akasema kuwa alikuwa anangoja agenda akuja, lakini men. Huyu akaja akasema nimefurahi, lakini anasema ni huzuni da, natamani kwenye mapenzi makosa asingekuwepo, ila tu Zuchu, ili tu Zuchu wetu awe na furaha siku zote. Okay. Anasema anyway, anasema Allah wajalie salama, Zuchu we love you so much. Huyu anasema yani kitu unaona ni vile tu mambo ya mastaa, ila ingekuwa amri yake hata hiyo party asingefanya, ama kuna watu asingetaka wawepo. Pole baby, ndo dunia mama. Huyu anasema mama, tulijua tu zilikuwa ni kiki, hakuna cha kuachana wala talaka. Anasema kwamba Mondi na Zuchu forever, hakika mmejua kutengeneza hii kiki.
Huyu akaja akasema kuwa wapi aisee lia. Huyu akaja akasema leo silali. Huyu anasema kwamba noma sana but Zuchu anasema kwamba but Zuchu alikuwa anajua kabisa hiki kitatokea. Huyu akaja akasema finally. Huyu anasema wow, admini leo caption hana. Huyu anasema hii familia wazazi hao. Huyu anasema kwamba wow, this is good. Anasema kanalia jamani. Huyu anasema yo, I'm so happy for her. Huyu anasema kwamba Diamond, if this girl cry for you again, anasema God will judge you. So toa hukumu kabisa. Anasema kuwa kama Zuchu atalia tena kwa ajili ya Diamond Platnumz. Da, anasema kwamba mawifi wanasonya huko na mama mkwe. Huyu anasema wala hata kwamba wala hata maana hapa ukweli wanaujua. Huyu anasema Mkatoliki karibu kwenye grupu letu. Okay. Huyu anasema kwamba shetani na mama mkwe wake wanalia huko. Jamani. Huyu anasema kwamba anaitwa Zuchu Zuhura Kiboko Vigagura. Huyu anasema kigagura gani sasa? Kisa Diamond kaenda hapo. Anasema ndio unafuta matukio, ndio inafuta kwani matukio yote ama? Huyu anasema dogo tulia tulia. Huyu akaja akasema kwa hiyo wewe ulidhani hatoenda, mnapenda sana kuyazua. Sasa mimba yake waya asiende kwenye baby shower. Punguzeni kuwasifia kwamba punguzeni kuwasifia kwa kutimiza wajibu wao. Huyu akaja akasema Kigagula wamekuja kumziba macho asitoke kwenye lebo, chezea chibu wewe. Da, ila watu. Huyu akaja akasema mtu upo shosti, aachwi mtu upo shosti. Okay. Huyu akaja akasema kitu kimoja ambacho nakipenda katika hii couple ni watu ambao wanajua kumind their own business. Huyu akaja akasema kuwa lakini Zuchu ndo aliposti kuwa anaomba talaka. Anasema kwamba nasemaje huyo? Huyu akaja akasema kuna siku kuna jitu litakuwa kama bubu. Huyu akaja akasema Simba la Masimba Dangote. Huyu akaja akasema kwamba da au ni watagi da basi wacha niache. Nilikuwa nataka kuwatagi wakina nani huyo. Huyu akaja akasema Diamond anajua kuwakomesha wambea.